Jembe FM hivi leo niko jijini Arusha. Naitwa Albert G. Sengo na hii ni Hekaya. Jambo kubwa ambalo limenifanya nifike hapa nilipo hivi sasa, nikupe taarifa kwamba niko katika eneo pekee hapa nchini Tanzania ambalo limehifadhi kumbukumbu ya Azimio la Arusha ambalo lilianzishwa na mwasisi wa taifa la Tanganyika na baadaye Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1967. Yapo mengi ya kujifunza ikiwa ni pamoja na vile vitu ambavyo vilichochea kwa nini likawa Azimio la Arusha, mapambano ya harakati za uhuru, ukombozi wa Mwafrika, vita vya Kagera, asili ya Mtanzania, pamoja na mambo mengi ambayo yamehifadhiwa katika jengo hili. Mara nyingi ninapokuja katika mji huu wa Arusha, jengo hili nalitizama tu kwa nje na vile vile kutizama mabango ambayo yamewekwa hapo kwamba ni jengo la makumbusho ya Azimio la Arusha. Lakini humu ndani nakumbuka labda kipindi kile cha utotoni, wakati wa shule za msingi, wakati nasoma shule ya msingi hapo Levolosi, ndipo ambapo nilipata fursa ya kuja kufika katika eneo hili miaka hiyo ambapo teknolojia kidogo, hata uhifadhi wake, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yamehifadhiwa humu yalikuwa yamehifadhiwa sio kwa njia nzuri au mpangilio mzuri wa kisasa. Lakini safari hii nimehamasika kufika katika eneo hili kutizama kwamba je, yaliyomo humu yamo? Na kwa wale ambao huwa mara nyingi tunapita nje ya jengo hili la makumbusho ya Azimio la Arusha, huwa tunachukulia kama ni jengo fulani hivi ambalo la protokali sana, ambalo mtu wa kawaida hawezi kuingia hapo ndani. Lakini mwisho wa siku wanasema kwamba usishtushwe na ukubwa wa samaki, uliza bei. Kwa hiyo nami nikasema kwamba ngoja nifike hapa, nikafuata taratibu zote kutoka katika geti pale. Nimepokelewa vizuri sana na walinzi. Walinzi wakaniuliza kwamba shida yangu ni nini, nikamwambia kwamba nataka kujua kilichomo humu ndani kimehifadhiwa nini na kadhalika na kadhalika, nipate kujifunza. Na bahati nzuri kwa sababu ni pia ni mwandishi wa habari, wakasema naam, karibu nasi tumekufungulia milango ili kuweza kuzungumza kile chote ambacho tulicho nacho sisi katika jengo hili. Kwanza kabisa nakutana na mmoja kati ya wadau ambao wako hapa ambaye ni msimamizi na vile vile mwelekezaji wale watalii au wale wote ambao wanafika katika jengo hili kwa ajili ya kupata kile kilichomo humu. Kwanza kabisa majina yako na cheo chako brother.
Kwa majina anaitwa Tony Faston, mhifadhi msaidizi katika makumbusho ya Azimio la Arusha. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika makumbusho yetu ya Azimio la Arusha. Karibu kuwa nami kwa wakati huu tukaweze kujua yaliyomo ndani ya makumbusho yetu ya Azimio la Arusha. Karibu sana. Ninafurahi sana kuwa na wewe ndugu yangu na nimefarijika sana kuwa na wewe kama mgeni wetu wa siku ya leo. Hapa unaweza ukaona picha ambayo ilipigwa mwaka 1977 siku ya uzinduzi wa jengo hili la Arusha kuwa makumbusho ya Azimio la Arusha. Ukiangalia hii picha mwaka 1977 mpaka sasa hivi utaona jengo ndo lile lile, lakini kilichofanyika ni maboresho tu ambayo huwa yanafuata sheria na kanuni za uhifadhi kwamba jengo lisipoteze uhalisia. Kwa hiyo mwaka 1977 niliposimama ndipo ambapo baba yetu wa taifa na mwenyewe alikuwa yupo. Kwa hiyo karibuni sana. Kwanza historia fupi kuhusiana na hili jengo ambalo tunaliona hapa. Mnamo mwaka 1967 tarehe 26 mpaka tarehe 28, baba wa taifa akiwa na kamati kuu ya tano waliweza kuja katika hili jengo na kuweza kufanya mkutano ambao ulikuja kuleta mapinduzi katika taifa letu. Mkutano ambao ulichukua takriban siku 3 ndani ya hili jengo. Na baada ya kukamilisha huo mkutano ambao waliofanya katika hili jengo ukiwa umehusisha wajumbe takriban 68, baba wa taifa akaweza kuondoka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1967 akiwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Baba wa taifa akaweza kuelezea kile ambacho alikuwa amekijadili katika hili jengo. Akaelezea kwamba Tanzania ilikuwa inajipanga kuingia katika mfumo na sera za ujamaa na kujitegemea. Sasa baada ya ule mkutano ndo pakatokea jina maarufu la Azimio la Arusha. Sasa Azimio la Arusha ni kwamba kuitwa Azimio la Arusha ni kwa sababu ya yale maazimio yote yaliyoweza kuwa yameazimiwa na wajumbe wa kamati kuu katika jengo hili. Na mwaka 1967 Azimio la Arusha na sera za ujamaa zikaanzishwa, lakini mwaka 1977 Ndipo serikali ikaamua kulichukua hili jengo sasa ambapo mkutano ulikuwa umefanyika na kuamua kulifanya kuwa makumbusho. Na wakasema tutalifanya kuwa makumbusho likiwa na kitu gani ndani yake? Wakasema tutazungumzia historia ya Tanzania. Kwa hiyo mtu yeyote anayepata nafasi ya kuingia katika hili jengo huwa anaondoka akiwa anaijua vizuri historia ya Tanzania, kuanzia kipindi cha babu zetu mpaka kipindi ambacho tunaanza kukutana na watu kutoka nje ya Afrika Mashariki. Baada ya kukutana, tunaangalia majukumu mbalimbali na shughuli mbalimbali zilizoendelea mpaka kipindi cha ukoloni unavyoanza, jinsi ambavyo mababu zetu waliweza kupambana dhidi ya ukoloni usianzishwe, lakini bahati mbaya kuweza kufanikiwa. Tunakuja mpaka kwenye harakati za kupigania uhuru, baada ya uhuru, ujenzi wa taifa huru na masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea ya kisiasa, kiuchumi na kijamii mpaka awamu ya sita sasa hivi tunapoongea na wewe.
Okay, kwa mtu ambaye anaingia kwa mara ya kwanza katika jengo hili, hebu tuambie atakutana na vitu gani hasa?
Katika jengo letu hili tunajaribu kuelezea historia ya Tanzania ambayo tumeweza kuigawanya katika mada tofauti tofauti. Tutaanza mada yetu ya kwanza huwa ni utangulizi wa makumbusho ya Azimio la Arusha, lakini baada ya pale tunazungumzia watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania ni watu gani? Walitokea wapi? Haya makabila 100 na zaidi ya 120 tulionayo yametokea tokeaje? Kwa hiyo mtu anaweza kupata historia yake vizuri. Baada ya pale tunazungumzia mwingiliano, au kwa Kiingereza tunasema the contact between East African people with the people from out of Africa when they met with the Tanzanian people. Lakini baada ya pale ule mwingiliano ndio ulikuja kuleta mpaka masuala ya ukoloni. Huwa tunazungumzia harakati za kudai uhuru na masuala yote yaliyokuwa yanahusiana katika kupigania uhuru. Baada ya pale tunazungumzia miaka mitatu baada ya kupata uhuru, mwaka wa 4 ndio tunakuja kuingia katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tunauzungumzia vizuri. Baada ya pale sehemu ya 6 ni mada inayohusiana na Azimio la Arusha. Sehemu ya 7 vita ya Kagera. Sehemu ya 8 mifumo ya kisiasa Tanzania baada ya uhuru. Je, tumeendelea kuwa tunajitawalaje baada ya kupata uhuru? Na sehemu ya 9 ni utawala wa marais wa Tanzania baada ya uhuru. Hapa tunalenga kuelezea historia za marais wetu, jinsi mapambano yao yalivyokuwa, sera walizokuwa wanaziamini katika utawala wao na maisha yao binafsi.
Vile vile tunaona hapa kuna ramani hii ambayo inaonyesha maeneo tofauti tofauti ya Tanzania. Kipi kinachoonekana katika ramani hii?
Asante. Ramani hii tumeweka kwa ajili ya kuonesha makumbusho zinazomilikiwa na serikali ya Tanzania. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, makumbusho ya Tanzania chini ya serikali yake tuna makumbusho 7. Makumbusho 2 zinapatikana Dar es Salaam, makumbusho 2 zinapatikana Ruvuma, makumbusho moja inapatikana Butiama Mara. Kwa hiyo Butiama Mara kuna makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inayojaribu kuelezea historia yake. Tukienda kule mkoani Ruvuma kuna makumbusho ya Majimaji, ya kumbukumbu ya Majimaji, lakini pia kuna makumbusho ambayo inaelezea kumbukumbu ya Rashid Mfaume Kawawa aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Tanzania au lakini pia akawa waziri mkuu wa pili wa Tanganyika. Baada ya hapo kuna makumbusho katika mkoa wa Arusha ambapo zipo mbili, makumbusho ya Azimio la Arusha na makumbusho ya Elimu Viumbe. Na kwa Dar es Salaam tunapata makumbusho ya Nyumba ya Utamaduni ambayo ndio makao makuu ya makumbusho zetu, pamoja na makumbusho ya vijiji. Ndizo makumbusho 7 ambazo zinamilikiwa na serikali mpaka sasa hivi.
Picha inayofuata hapa.
Na hii picha inayofuata hapa inajaribu kuonesha wale wa viongozi wetu wakubwa watatu siku ambapo walikuwa katika mipango ya kuweza kutengeneza masuala na hoja za ujamaa na kujitegemea. Hapa kwanza kabisa kuna baba wa taifa ambaye alikuwa ndo mwenyekiti wa kikao na akiwa ndo mwenyekiti wa chama cha TANU. Katikati yake kuna Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa ambaye alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha TANU, na mwisho kabisa ni Bwana Oscar Kambona ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha TANU katika kipindi kile. Sasa hapa tunajaribu kuelezea kipindi cha mababu zetu jinsi ambavyo walikuwa wanatumia dhana za mawe, na hapa tumejaribu kuziainisha kulingana na vipindi vyake. Kuna dhana za mawe za mwanzo, za kati na za mwisho, kwa kujaribu kuonesha jinsi ambavyo walikuwa wanazitengeneza na jinsi ambavyo walikuwa wanazitumia katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo watu wanavyokuja hapa wanajaribu kuona kwamba Tanzania imekuwepo kwa muda mrefu na ili eneo limekaliwa na watu kwa muda mrefu. Watu wengine tunaweza kusema kwamba Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zinajaribu kuonesha kwa kama Chanzo cha binadamu au the cradle of humankind. Teknolojia za utengenezaji wa chuma au tunaweza tukasema unzi wa chuma. Katika tafiti mpaka sasa hivi zinaonyesha kwamba chuma kimeanza kutengenezwa barani Afrika takriban miaka 3000 iliyopita, na Tanzania takriban miaka 2000 iliyopita ndo tunaanza kuiona hiyo teknolojia katika maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Ufipani, maeneo ya kanda ya Ziwa, katika mkoa wa Kagera kule Bukoba na maeneo mengine ya Iringa. Wamejaribu kuwa wanaonesha aina tofauti tofauti za uunzi wa chuma, na hii inajaribu kuonyesha kwamba kabla wazungu hawajaja tayari sisi tuna teknolojia mbalimbali. Tunajaribu pia kuonesha silaha za jadi, kuna mikuki, kuna mishale na kuna mpaka podo la kubebea ile mishale, tukijaribu kuelezea kwamba swala la uwindaji ambapo kwa Kiingereza wanasema hunting activities zimekuwepo Afrika kwa takriban miaka mingi, na hii hapa ni kwamba tumejaribu kuweka hivyo vifaa ambavyo vilikuwa ni muhimu sana katika ile shughuli. Na pembeni yangu hapa kuna teknolojia nyingine ambayo ni nzuri kabisa za utengenezaji wa nguo. Kuna watu walikuwa na katika jamii, katika maisha yetu, jamii za zamani, wao walikuwa wanatengeneza nguo kwa magome ya miti na wengine walikuwa wanatumia ngozi za wanyama. Na magome ya miti ilikuwa ni zile jamii ambazo walikuwa hawafugi, wao walikuwa wanajikita na kilimo na masuala mengine. Kwa hiyo wakawa wamegundua uwezo wa kutengeneza nguo kwa kutumia magome ya miti. Na wale jamii ambazo zilikuwa zinafuga au tunaziita pastoral societies, wao walikuwa wanatumia ngozi za wanyama baada ya kuchinja kutengeneza nguo. Na unaona wanaweka kabisa mpaka na mapambo, wengine wamechora, wengine wamewekea zile shanga. Hiyo ni design mojawapo inaonyesha, ni mojawapo ya njia kuonyesha kwamba watu walikuwa pia wanajua masuala ya upambaji na vitu. Jamii za waunzi wakishatengeneza vyuma walikuwa wakikutana kwenye masoko, wanabadilishana na jamii nyingine wa ufinyanzi, au wanawapa vyungu au wanawapa vyuma. Wakienda wanakutana na watu wanaofanya masuala ya ususi, wanawapa labda vikapu kwa ajili ya kutunzia mazao yao, au wanawapa nyama, labda ni jamii za uwindaji. Kwa hiyo sasa jamii zinajaribu kuonyesha kwamba zilikuwa zinategemeana kwa aina moja na kwa aina nyingine.
Nimeona pia hata kwa masuala ya wavuvi kule nao walikuwa na nafasi yao kwamba wanakwenda kuvua samaki alafu mwisho wa siku wanakuja kubadilishana na mazao, vyakula na kadhalika na kadhalika. Picha hizi zimehifadhiwa katika jengo hili la makumbusho hapa jijini Arusha, na bado tunaendelea kuvinjari katika maeneo tofauti tofauti, na kuna picha hapa ambazo zinaonekana kuja kwa Wareno.
Sasa hapa tunakuwa tunajaribu kuzungumzia mwingiliano sasa, kwamba baada ya maisha kuwa yameendelea katika jamii zetu za Kiafrika hususan Tanzania ya sasa hivi tunayozungumzia, ilifika hatua ambapo watu kutoka nje ya Afrika waliweza kuwa na mwingiliano na nchi ya kwetu. Na kwa mfano katika upande wa Afrika Mashariki wamejaribu kuonyesha kwamba tumeanza kuwa na mwingiliano na watu kutoka nje ya Afrika kuanzia millennium ya kwanza. Na sasa wengi walikuwa wakitokea Mashariki ya Mbali na Mashariki ya Kati, Far East na Middle East. Lakini karne ya 15 kwa mara ya kwanza ndo anatokea mzungu kutokea Ulaya, ambapo kwa upande wa Afrika Mashariki alikuwa anaitwa Vasco da Gama. Akiwa anaelekea India akapoteza direction, akaja kujikuta katika pwani ya Afrika Mashariki. Alivyofika huko akashangaa kuta kwamba watu wa Afrika Mashariki tayari washaanzisha ustaarabu mkubwa na washaanzisha biashara na watu kutoka Mashariki ya Mbali na Mashariki ya Kati. Kwa hiyo akarudi Ulaya, akatoa taarifa. Baadaye wale Wareno wakaja, kwa sababu alikuwa ni Mreno, wakaja wakawapiga Waarabu ambao walikuwa kipindi kile ndo wameshikilia, wao wakaweza kukaa katika eneo la Afrika Mashariki, na waliweza kukaa kwa takriban miaka 200, wakatengeneza ngome mbalimbali Kilwa, wakatengeneza gereza la Kilwa. Walivyofika Kenya wakatengeneza ngome ya Yesu maarufu kama Fort Jesus, ambayo mpaka sasa hivi mabaki yake hapo. Kwa sasa hii inajaribu kuonesha mwingiliano, ambapo kupitia ule mwingiliano tulivyoendelea mwishoni mwa karne ya 19 ndo sasa tunakuja kupokea ukoloni. Na wakoloni wanavyokuja tunaona walikuja katika njia tofauti tofauti. Wengine walituma mawakala wao kama wafanya biashara, wengine wakaja kwa kivuli cha dini wa missionary, na wengine wakaja kwa njia ya upelelezi. Sasa katika makumbusho yetu tuna baadhi ya kopi za barua zikijaribu kuonesha baadhi ya mikataba ambayo watu walikuwa wakiingia, baadhi ya watu kutoka nje ya Ulaya wakiwa wanaingia mikataba na viongozi wa Afrika. Na hapa kuna mkataba mmoja ambao ni barua ya Chifu Mandala kwa mfalme wa Ujerumani. Sasa Huyu mtu akipata nafasi ya kuja hapa wanajaribu kujionea uhalisia wa hivi vitu jinsi ilivyokuwa.
Naona kuna barua ya Chifu Mandara kwa mfalme wa Ujerumani Wilhelm wa pili ya tarehe 14 Machi 1890 inaonekana hapa pia katika jengo hili la makumbusho ya Azimio ya Arusha. Vile vile kuna ramani ya Afrika hapa. Hii ya kwanza kabisa ni kabla ya kugawanywa kupitia ule mkutano wa Berlin bila shaka. Yes, alafu hapa chini yake naona pia kuna ramani ya Afrika mara baada ya magawanyo yale, ule mkutano wa Berlin. Hapa mwisho kuna nini? Alafu pale chini kidogo kama inatisha hivi kidogo.
Hapana, hatupaswi kuogopa, ila tunapaswa kujivunia pia. Na hapa tuna sanamu kidogo. Sasa baada ya ukoloni kuwa umeanzishwa baada ya makubaliano ya wazungu waliyofanya kule mjini Berlin, Ujerumani sasa hivi. Sasa eneo letu la Afrika Mashariki alipewa Mjerumani, ambapo tunaweza tukasema Tanzania sasa hivi akiwa ameongezewa Rwanda na Burundi, tulikuwa ni eneo moja ambalo alikuwa amepewa Mjerumani. Sasa Wajerumani walivyokuja kutawala, sio viongozi wote wa Kiafrika ambao waliweza kukubaliana nao. Kuna baadhi ambao waliamua kuonyesha ushujaa wao kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wametengeneza himaya zao. Mmoja ambaye amekuwa ni maarufu sana ni Chifu Mkwawa, na Chifu Mkwawa kwa katika upande wa Afrika Mashariki amejaribu kuonyesha kwamba aliweza kupambana na Wajerumani kwa takriban miaka 8 kuanzia mwaka 1891 mpaka 1898. Hata vita za dunia hazikuwahi kuwa ndefu kama hii vita ya Chifu Mkwawa na Wajerumani. Sasa unaweza kuona kwamba alikuwa ametengenezaje kikosi chake. Unapambana na majeshi kutoka Ujerumani, wamekuja wamejipanga kabisa, lakini wanakuta amesimama imara. Na kuanzia mwaka 1891 mpaka 1894 alikuwa anapigana akiwa anatokea katika himaya yake. Baadaye Wajerumani wakamuondoa, kwa hiyo akaanza kupambana vita kutokea msituni. Akapambana kuanzia 1894 mpaka mwaka 1898 alivyokuja kuzidiwa. Sasa akajiua, na baadaye wakaja kukuta pale amemaliza kujiua, wakakata kichwa chake wakawa wamekipeleka Ujerumani mpaka kilivyokuja kurudishwa miaka ya baadaye. Sasa tunapata kitu gani? Tunajaribu kuona baadhi ya viongozi wa Kiafrika na viongozi wa Kitanzania walivyoamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kupigania urithi wa vizazi vyao, kupigania mali za Kiafrika, kupigania ardhi zao, kupigania kila kitu walichokuwa wamekitengeneza kwa ajili ya uzao wa Kiafrika.
Swali hapo, hivi kichwa chake kiliporudishwa kilihifadhiwa wapi?
Kichwa chake kimetunzwa katika makumbusho ya Chifu Mkwawa ambayo inapatikana pia Iringa. Kwa hiyo kipo na ametengenezewa makumbusho yake, na mwenyewe ukienda pale unapata historia nzuri kabisa kuhusiana na Chifu Mkwawa.
No, big up to him. Tunaendelea kutembea katika maeneo tofauti tofauti na sasa tumefika hapa. Kuna picha mbalimbali ambazo pia zinahitaji maelezo yake.
Sasa hapa ni katika upande mwingine ambapo tunajaribu kuelezea harakati za kupigania uhuru, tukijaribu kuoneshea shughuli mbalimbali kuanzia miaka 1954 baada ya chama cha TANU kuzaliwa, kutoka kuwa chama cha ushirika kikaamua kuwa chama cha siasa sasa, na kikaanza kupigania harakati za uhuru. Kuna mambo mbalimbali yalifanyika, ikiwepo baba wa taifa kupita katika nchi yote ya Tanganyika kipindi kile akijaribu kuhamasisha watu kupigania uhuru wao na kupigania haki zao. Vijana, kundi la vijana wakitumia timu ya mpira ya Yanga waliweza kuwa wanatumika katika harakati za kupigania uhuru, wakienda huko kucheza mpira wanahamasisha watu kwamba ni wakati wetu sasa hivi kupigania tupate uhuru tuweze kucheza vizuri mpira. Kikundi cha akina mama, na tuna picha yetu hapa inajaribu kumuoneshea na mama maarufu Bibi Titi Mohamed, kikaanzishwa wakiwa wanajaribu kupigania uhuru kwa kadri ambavyo walikuwa wanaweza. Na hapa ndo tunaweza kusema Bibi Titi Mohamed ndo baadaye kupitia umoja wake wa wanawake ndo tumekuwa na kitu kinaitwa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Kwa hiyo chimbuko lao ni huku. Lakini pia pembeni tuna picha ya mama mmoja ambaye yawezekana watu wengi wasimfahamu, lakini ni mtu ambaye ana historia kubwa, anaitwa Bibi Ruth Lameck. Huyu alikuwa ni mama mmoja wapo ambaye alisaidia kipindi tunapata uhuru. Alikuwa kwanza ni msomi, kwa hiyo alikuwa anatoa mchango mkubwa katika masuala ya uhuru. Na tulivyopata uhuru ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kupewa cheo cha unaibu wa waziri, nafasi ya unaibu wa waziri, akiwa ndo mama wa kwanza na ndo mama wa kwanza kumiliki leseni ya gari kwa wanawake Tanzania. Wow. Na kule Ujerumani kuna mtaa amepewa Umepewa jina lake kwa ajili ya kumwenzi, Lucy Lameck Street. Baada ya pale sasa kuna masuala ya muungano, na hapa mtu anaweza akaona masuala yote yalivyoendeshwa kwa kuonesha bendera za chama cha tano na chama cha ASP ambazo zilikuja pia kutusaidia baadaye kupata bendera ya sasa hivi tulionayo. Shughuli mbalimbali zilizofanyika kipindi kile, uchanganyaji wa udongo, hiyo picha tunayo. Sherehe za muungano zilivyokuwa, tumejaribu tunatunza picha zake, hiyo tunaita mikusanyo. Sasa katika lugha ya kiuhifadhi tunayo mikusanyo ambayo inajaribu kuonesha tukio zima lilivyokuwa na watu ambavyo waliandamana mpaka mitaani kufurahia hilo jambo. Na baada ya muungano tumepata pia tuna nembo ya Tanzania ambayo sasa hivi tunaitumia, ambayo inajaribu kuonyesha baada ya muungano nembo mpya tuliyoipata. Tunatunza pia mwenge, ambapo ni mwenge uliweza kushiriki, uliweza kutumiwa katika mbio za mwenge za mwaka 1964, ukakimbizwa Tanzania visiwani na Tanzania bara.
Hapa hapa katika swali kuhusu mwenge, huu ni mwenge ndo wa kwanza huu,
Sasa tunaposema mwenge wa kwanza, tutasema ulikuwa wa kwanza katika Tanzania baada ya kuzaliwa Tanzania, lakini haukuwa wa kwanza Tanganyika. Kwa sababu Tanganyika tulikuwa tunapaka na mwenge wa uhuru. Sasa baada ya muungano huu ndio mwenge wa kwanza kukimbizwa Tanzania visiwani na Tanzania bara. Ya, ndicho kitu ambacho watu inabidi wakielewe zaidi.
na mwenge ambao unaokimbizwa sasa hivi.
Sasa watu wa serikalini ndio wanaweza wakaizungumzia zaidi, kwa sababu sijui wingi wa mwenge huwa ni mienge, lakini unaweza kusema kwamba kuna mienge mingi mpaka sasa hivi. Sisi tunatunza mwenge ambao kwa mara ya kwanza ulikimbizwa baada ya muungano, na makao makuu ya Dar es Salaam kuna mwenge ambao ni mwenge wa uhuru ambao Brigadier Nyerere aliupandisha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa serikali ndio inaweza ikatoa nani, serikali ambao chombo husika ambao wanahusiana na masuala ya mwenge ndio wanaweza akaelezea kwamba labda huwa wanatengeneza mwenge mwingine baada ya muda gani na masuala kadha wa kadha. Ndio.
Sasa tunaingia katika ni chumba ambacho kina viti vya kutosha kabisa hapa, sijui ni viti vingapi hivi, mwelekezaji atatupa ufafanuzi.
Sasa katika ile eneo tunajaribu kuelezea hiyo mwaka 1967 katika zile siku tatu ambazo baba wa taifa alikuwa hapa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 28, tumeweka viti vyote ambavyo wajumbe waliweza kuvitumia na wale wa kamati kuu ya tano Tanzania nzima, lakini pia tukijaribu kuonyesha kiti cha baba wa taifa mwenyewe alichokitumia na mzee Rashid Mfaume Kawawa pamoja na Bwana Oscar Kambona. Sasa hivi tumekuwa tukivitunza vizuri kupitia taaluma ya uhifadhi kwa ajili ya kuendeleza urithi, ni kama urithi ambao tumepewa na wazee wetu, kuendeleza kutunza ili watu wanavyokuja hapa wanaona uhalisia na wanajaribu kujifunza kuona nchi yetu ilipotoka na mpaka sasa hivi ilipofika. Kwa hiyo mtu akija hapa atapata kibali, atapata nafasi ya kuweza kuona vile viti vilivyotumika katika mkutano uliopelekea kuzaliwa kwa sera za ujamaa na kujitegemea.
Wow. Kuna vivutio vingi sana, nakutana na picha hapa mbalimbali ambazo zimepangwa, vita vya Tanzania na Uganda vilivyopiganwa mwaka 1978. Yes, 78 na kumalizika hatimaye 79. Picha hapa zinaonekana zote, harakati kwa harakati, toka siku ya tamko mpaka siku ya mwisho kabisa ambapo vikosi vyetu vinaonekana hapa vikiwa vinarudi nyumbani Tanzania na ushindi. Picha mbalimbali zinaonekana hapa kutoka katika eneo hili.
Na tuna picha za mabrigedia mbalimbali walioshiriki wakiwa wanaongoza vikosi mbalimbali. Na hapa tunaweza tukaona kuna mpaka Meja Jenerali David Musuguri ambaye mpaka sasa hivi yupo, ni mmoja wapo ya mabrigedia ambao wapo. Shughuli mbalimbali zilivyokuwa, jinsi ambavyo watu waliamua kujitoa, watu ambao walikuwa wamejitolea pia kuna picha zinajaribu kuonesha, na hii kitu inajaribu kutengeneza spirit ya uzalendo ndani yetu kwamba tunaishi sasa hivi katika nchi ambayo ina amani kwa sababu kuna watu ambao waliamua kujitoa kwa ajili ya nchi yetu.
Hivi makumbusho haya yasingekuwepo, kungekuwa kuna athari gani kwa kizazi tulichonacho au kizazi kijacho?
Ya, nadhani ingekuwa ni athari kubwa kwamba watu wangekuwa wanakuwa pasipo kujua wametoka wapi na wanaelekea wapi, na changamoto kubwa ya mtu kutojua anapotokea na anapoelekea ni ngumu sana kujua unapoelekea kama hujui unapotokea. Kwa hiyo sasa uzalendo, Kuaminiana visingekuwepo, na ule uchungu wa nchi, watu kujitoa kwa ajili ya nchi yao kusingekuwepo. Kwa hiyo makumbusho ya Azimio la Arusha inasaidia kutengeneza spirit ya patriotism, roho ya uzalendo, watu kuipenda nchi yao. Ni kweli tunaweza tukawa hatupo katika sehemu tunayotamani tuwe kwa sasa hivi, lakini tuna vitu vya kujivunia. Kuna sehemu tukiangalia tulipotoka miaka 60 ya nyuma na sasa hivi tulipo, kweli unaona kabisa wazee wetu walifanya kazi kubwa, na hii inakusaidia wewe kukupatia jukumu, wazungu wanasema assignment, ya kujua mimi kama mimi nitaifanyia nini Tanzania, na sio Tanzania itakufanyia nini, wewe utaifanyia nini Tanzania. Sasa kama waliweza kujitoa wakafanya haya mambo yote, na sisi tunatamani makumbusho ya Azimio la Arusha inasimama kama kioo cha kuwatengeneza vijana wengine ambao wataendelea kuandika historia za Tanzania. Tumeona mama ambaye amebeba wadhifa wa kuwa wana leseni, mwanamke wa kwanza kumiliki leseni. Kwa watoto wa kike wakija hapa tunawaambia kama huyu aliweza kumiliki leseni akiwa wa kwanza, labda wewe utakuja kuwa kiongozi wa kwanza, rais wa AU, wa Umoja wa Afrika. Kwa hiyo inajaribu kuwatia moyo na inajaribu kuwatengenezea moyo wa kuipenda nchi yao na kuipenda historia yao. Lakini pia ndio vitu ambavyo vinatupatia utajiri wa utamaduni. Nchi yoyote ambayo ina utamaduni haipaswi kuwa nchi. Kwa hiyo sasa tunapata utamaduni na tunapata kujua vizuri historia ya nchi yetu, na inakuwa ni mojawapo ya furaha kubwa ambazo tunazipata katika kulitunza taifa letu. Na hii itatusaidia pia sisi wenyewe kuwa na jukumu la kutunza rasilimali ambazo tumeachiwa na wazee wetu, lakini pia kuwa watengeneza viongozi walio bora ambao watajitoa kwa ajili ya nchi yao na sio kwa ajili ya maslahi yao binafsi.
Nikisema nizungumze kila kitu ambacho kinapatikana hapa katika jumba la makumbusho ya Azimio la Arusha, sitomaliza leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya kujifunza kutoka mahala hapa, lakini itoshe tu kumshukuru mhifadhi msaidizi wa makumbusho haya Elton Fiston, ambaye hakika ameweza kutujuza mambo mengi sana, masuala nyeti kuhusiana na jengo hili la makumbusho ya Azimio la Arusha. Kwa yale yote ambayo yamekuwa sehemu ya simulizi hii, tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa YouTube @Jembefmtz. Naitwa Albert G. Sengo na hii ni Hekaya.